My brother, my sister, I take this opportunity to welcome you in this channel. I'm called Apostle Isaka Tobias. Subscribe, share to your friends, and I know God is going to bless you. Hallelujah. Praise the name of the living God. Today, I want us to share something. Understand your God. Mwelewe Mungu unayemtumainia. Who is your God? How does he operate? Are you sure with your God? Tuangalie katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19:13. Maandiko inasema ya kwamba wana wa Kefa, Wayahudi wenye kutangatanga walijaribu, wenye kutangatanga na wapunga pepo walijaribu kutoa pepo chafu kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba walijaribu, hivyo hawakukuwa na uhakika wanapoliita jina Yesu Kristo. Hawakujua Mungu wanayemtumainia. Lazima ufahamu na kumjua Mungu unayemtumainia. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hivyo basi wanaenda kutoa pepo wakijaribu kutumia jina la Yesu Kristo. Na tukiendelea kusoma maandiko inasema, na tena wakajaribu kutoa pepo wakitumia Mungu ambaye anahubiriwa na Paulo. Wapendwa, katika hali zingine inatupasa na inatusukuma tukae katika uwepo wa Mungu ambaye tunamuelewa na Mungu ambaye tunamjua, ndiposa tukaweze kuona makusudio na malengo ya Mungu juu ya maisha yetu. Kwa hivyo lazima tumjue ni Mungu yupi ambaye tunamuita. Kwa hivyo tunapoenda kumuita Mungu hatujaribu, maana wana wa Kefa walijaribu, hawa Wayahudi walijaribu, maana they were not sure. They wanted to see the results. They were impersonating and they were mimicking what Paul was doing, and through the miracles that Jesus Christ was doing. Kwa hivyo waliona matendo makubwa ambayo ishara na miujiza venye Paulo alikuwa anatembea nazo, nao wakaona pia wakajaribu, badala ya kuelewa Mungu ambaye wanamuita ni Mungu wa aina gani, ni Mungu ambaye wanamtumikia ni Mungu yupi. Ni mara ngapi umekuwa unaomba lakini hauoni matokeo? Umekuwa unamuita Mungu unayemwelewa? Umekuwa unamuita Mungu unayemjua? Bwana Yesu Kristo apewe sifa. My brother, my sister, I want to assure you, tunapoenda katika uwepo wa Mungu hatujaribu, hatubahatishi. Lazima tuende tukiwa na uhakika na ya kwamba Mungu tunayemuita ni Mungu anayetenda, ni Mungu wangu. Maandiko inasema ya kwamba Elijah alikuwa tu mtu kama sisi, alikuwa mwanadamu wa kikawaida, Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na akafanya kwa mapenzi ya Mungu. Mungu akamtumia kwa njia kubwa. Haleluya. Praise the name of living God. So inatupasa kama Wakristo tuelewe Mungu ambaye tunamtumainia. Hivyo basi tutaishi katika mahangaiko, tunakosa kuona matendo ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu kwa sababu tunamuita Mungu tusiyemfahamu, Mungu tusiyemjua. Lazima tumjue na ni lazima tumuelewe. Umeomba mara ngapi? Umetamani kutembea katika nguvu, ishara na nguvu. Lakini je, which kind of God do you serve? Are you calling? Unaenda kujaribu, unaenda ni kama kutia mkono gizani, unapapasa uone utakuza kitu ama hautakuza kitu. Fahamu Mungu unayemtumainia. Msikilizaji, ninakuambia fahamu Mungu unayemtumainia. Maana usipojifunza kujua Mungu unayemwita ni nani katika maisha yako, hakuna matendo yatakayoonekana. Lazima tuelewe ni Mungu yupi tunayemuita. Tunapokwenda mbele za Baba, hatuendi kujaribu, tunaenda kwa sababu tunamuita tukijua ya kwamba yeye anaenda kutimiza malengo, anaenda kutenda makusudio ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi hawa walienda wakijaribu kulitaja jina la Yesu na kupitia Mungu ambaye anahubiriwa na Paulo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Jifunze kuwa ya kwamba hata wewe unaweza muita Mungu kwa jina lako, kwa nguvu ambazo ameweka ndani yako. There is potential power within you if you believe it. Trust in the Lord. Mjue sana Mungu ili upate amani katika maisha yako. Na lazima uelewe ni Mungu yupi ambaye unamuita, ni Mungu yupi unayemtumainia. If you want to see the results, know which kind of God are you calling. For real, you are calling. Yes. Do you know whom you are calling? Maana tutakuwa tunaomba hatuoni matokeo, tunaomba we don't see results because tunajaribu tu. May God enlighten you. May God open your spiritual ear to hear him. May God open your spiritual eyes to see and to discern, clearly discern the plan of God about your life. Na kuombea, na ninatamani zaidi sana na sana Mungu akusaidie ukaweze kuelewa ni Mungu wa aina gani unayemwita. Ndiposa unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu usiende kubahatisha, unaenda ukijua ya kwamba Baba anaenda kutenda, Baba anaenda kutimiza. Katika maandiko anataka tutumuite, atatimiza, maana yeye ni Mungu. He is not a man. He will do it. He will accomplish it. Anasema niite nami nitaitika.
Nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. There is some things you don't know. You need God to reveal to you. You need God to stand in your life. You need God to help you. May God enlighten his ways so that you may know him. That's my prayer. Mjue sana Mungu. Iwapo tutaenda kwa kujaribu, tutajiumiza zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana. Naitwa Apostle Isaka Tobias. Share to your friends, subscribe na utakuwa umesupport hii life kwa njia kubwa sana. Share huu ujumbe ukawafikia wengine, ukawe baraka kwa wengine. Hiyo tu ndo sadaka ya kipekee unaweza toa katika hii platform, na Mungu atakubariki zaidi na zaidi. May God bless you. May God bless you. May God reveal himself to you. Umjue, ndiposa unapoomba akaweze kukujibu. Amen. Amen.